Kibenge TV.
Kama unionavyo hapa nimeshakuwa na komanda, yani ambaye ni mkuu wa polisi hapa. Jambo mzee.
Jambo sana.
Watu leo wameshashuhudia mmekwenda kumshika mwizi kwa siku ya leo, labda kwa upande wenu nyinyi kama serikali mnaweza mkaliongeleaje hili swala?
Sisi hatukushika mwizi, ni wazalendo ndo walishika mwizi. Wakati walimshika wakamshusha Kutanganyika bende kumchoma, bakaya kutuambia ile habari. Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zake, na ndo tulienda tukaintervenir. Kisha kuintervenir tuwakamata bali bamwizi tukabaleta kotene, na mpaka hivi tunabatuma kusiate urbe ku viongozi wetu kiarshi. Kazi yetu ni kuchunga batu, hatuwezi kukubali bauwe mtu macho yetu, itakuwa ni makosa.
Kwa nini umeiba? Kwa nini umeiba?
Mimi siyo vile kilangu, mimi sibiyo.
Uliiba kwa nini?
Sikuiba, mimi siyo kitu.
Kwa hiyo amekuonea.
Njoo ule kwa mule mweko mwaliba.
Haya. Kamanda, nasikia hata mwizi umemuuliza kwa nini ameiba, amesema kwamba hajaiba.
Yule ni mwizi kwanza, hayafanya hata siku tatu tangia anatoka prison central. Kisha tena akafuatilia mama moja kunyumba na mpanga aseme amkatekate ameuwe. Kumbe wazalendo walikuwa pale karibu wakaintervenir, na vile alikimbia wakamfuata wakamkamata na kutaka kumbeba kule na kumubeba kule Kutanganyika kusudi bamulunguze. Mena sasa tulisikia ile habari, si etake policier, si etake policier. Tulishuka pale kwa kwenda kuintervenir na ndio turekipere bale bamwizi na tunabatuma kule kwa viongozi wetu bajue jinsi vile watafanya.
Naam, ninyi kama serikali, ninyi kama polisi, mnaweza mkalaani, labda mna upi ujumbe kwa raia wote wa Uvira ambao sasa wanatazama kunako TV?
Sisi hatuwezi kulaumu au iko sasa vile tunaweza kulaumu juu wewe kuua kiumbe mwenzako na iko macho, sisi serikali hatuwezi kukubali. Unayua Mungu iko yulu, serikali chini.
Nashukuru kamanda.
Na mimi pia nashukuru kwa gisi kwa kupata maoni yangu.
Na mtazamaji, hapa tulipo ni kwenye kituo cha polisi hapa Uvira Kongo hapa, ambapo kama mlivyoona wamekwenda kushika wezi wawili ambao walisababisha labda vifo, labda wizi fulani sehemu fulani. Kwa hivyo bado tupo hapa, tumeshahojiana kamanda wa hapa, pia tumeshafanya mahojiano na baadhi ya watu, hata mwizi mwenyewe ambaye huyu aliyeiba mumemuona mwenyewe na mkamsikia. Ngoja kidogo ni mtafute ambaye ni kiongozi wa vijana. Kiongozi, ujambo?
Amjambo sana.
Tuko hapa leo tumekuja kushuhudia kitu ambacho kinafanyika hapa. Labda kwa watazamaji walikuwa wanahitaji, labda wewe kama kiongozi una lipi la kuweza kuwaambia kutokana na hili jambo ambalo limetokea labda kwa kata yako?
Jambo kama na hili ni jambo la kushangaza, ni kuambia waraia wafanye kazi, waache mambo ya wizi, kwa sababu hali ya nchi au hali ya mgini ya Uvira haiko sawa. Ni kutaka kuambia wale wote ambao wanakuwa mabandia, tunataka amani iwe katika mji wa Uvira, na tunahitaji kwanza, tunashukuru komanda wa polisi ya hapa Mulongwe Kambila amefanya kazi sana, isipokuwa yeye kama watu wamekusha kufa tayari.
Naam, sijui kwa upande mwingine wale wote ambao labda wanaozidi kusema labda mmemuonea, kwa sababu mwizi tumekwenda kumhoji mwenyewe amesema ameonewa. Sijui wewe binafsi unaweza kutupa ukweli wote mlivyomshika mpaka ikakuwa hivi?
Ndio, mimi nilikuwa nyumbani kwangu, wakanipigia simu, nikutana watoto wakisha kumkamata na walikuwa waenda kufanya kazi ya kusema wamuue, lakini nimewauliza wamesema kama waliingilia mama mmoja kwa saa ya saa 10 za usiku wakamchukua vitu na wameacha wampiga mampanga. Ndio sababu wa vijana wenye hasira kali ndio walitaka kufanya kazi kama, lakini hawakusema kwamba yeye ule akuwa mwizi. Wote ni wawezi, kwa sababu walifanya vitu ambavyo visipendeza kwa watu wa raia. Ndio sababu wa vijana wakali walifanya hasira kusema kwamba wafanye ile mambo ya kuweza kuwaua, lakini Mungu amesaidia. Tumemshukuru Lenchina Kambila kwa kufanya kazi sana, na polisi Mungu awasaidie, na maskari wamefanya kazi kwa kusaidia hii hali.
Asante kiongozi.
Nashukuru sana.
Tunahoji baadhi ya raia ambao wako hapa, mpenzi mtazamaji, kama mnavyoona hivi ndivyo wanavyomtoa. Hali mbaya ise. Sijui amekufa au yuko hai, sijajua.
Ndugu yenu mbona fanya hivi? Ndugu yenu na mwacha babo na mkuli.
Anapigwa sana.
Tamwacha.
Naongea tukio. Hey, mtazamaji mpenzi, tulitamani kuweza labda polisi tamani kuweza kumpeleka jamaa kwenye kituo kikubwa, lakini hali yake ni mbovu sana kiasi kwamba hata kutembea ameshindwa kabisa. Ngoja tujaribu kuweza kuhoji baadhi ya raia walioko hapa kwenye tukio hili, labda wanaweza wakawa na la kuongea. Namwalika dadangu Hamida kwa kuja kuhojiana na baadhi ya raia walioko hapa ili mradi kuweza kutujuza mengi zaidi. Karibu dada.
Ni Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji, hii ambao unaifuata ni Kibenge TV. Basi acha tujiunge pamoja na raia ambao wako hapa watuambie na maswali mawili matatu kuhusiana na hili jambo. Baba,
Ndiyo, huyo mwizi amekamatiwa na hivi iko katika mikono ya polisi, lakini tunaomba iko na bahati sana angeuawa, lakini Mungu alimsaidia na polisi pamoja. Hivi kama ni maiti na hivi iko mauchiuchi kabisa. Tuko pamoja hapa ku parking hapa kuna polisi, lakini watufanyia makosa kuona gisi hatukumumalizia maisha. Kweli Mungu abariki.
Kwa nini wewe ulikuwa unataka kumuua wakati ni mwanadamu, hata kama kweli ndio ameiba? Kwa nini hamkuacha serikali ifanye kazi yake?
Serikali haingeweza kufanya kazi juu sie raia ndio tunafanya kazi usiku, tunalala nje. Na hivi Mungu alimsaidia tu, tukaona tungijiamulia juu wizi wanatesa sana wa mwizi. Hivi tulikuwa tunasinzia 5h du matin, akaingilia mama mmoja akamkatakata, na hivi hasira ya raia ikapanda sana, na hivi Mungu alimbariki tu, na tukimuona tena nje maisha yake haitakuwa mikono ya Mungu, itakuwa mikono ya watu.
Unaweza ukatuma ujumbe wa mwisho kwa watu ambao wanakutizama?
Ujumbe wa mwisho ni kusema kama wamwizi waache wizi, na sisi wazalendo tubakie kimya. Yoyote ule mwenye ataonekana ni mwizi, antuka hatutamruhusu aishi tena hapa duniani.
Asante. Jambo baba. Jambo kaka. Mpenzi mtazamaji, bado tupo hapa kwa kujadiliana na raia ambao wako hapa, pia nao watakwenda kutuambia hasira ambao wako nayo hapa. Au jambo kaka.
Jambo dada.
Tuambie nao unazungumzia nini kuhusiana na hii tukio ambayo iko hapa?
Tunashituka tu, tuko hapa tunashituka, banaleta bamwizi banawafikisha mkontenele, hatuyuki kitu kinaendelea kipi.
Huoni kuwa mwananchi kujikamatia sheria mkononi ni makosa sana kwa kusipo kushirikisha serikali kufanya yake ambayo inahusika?
Serikali iko na kazi sababu wamechukuliwa kwanza ndo wakawaleta mikono ya serikali. Serikali ndio inahusika nao saizi.
Navyotizama kwa wamepigwa sana, wamepigwa sana kiwango hata kuna mmoja ambaye hajiwezi saizi, sijui kama amekufa aidha kama ni mzima. Tuambie kuhusiana na hii, kwa nini tukio liko hivi sana?
Mungu alibasaidia juu washafika kwanza mikono ya serikali, juu wangekufia mikono ya raia, sababu kitendo walifanya ni kitendo kigumu sana, hakiwezi kikasemeka mu watu. Wameiba, wameiba na wamefanya utapeli, ndio maana wamepigwa sana na raia vile.
Ni Kibenge TV.
Sawa.
Wewe ni mzalendo ambaye leo naona umekuja na mtu ambaye labda watu wawili ambao umekwenda kuwashika. Kulikuwa kuna nini usiku wa leo mpaka afikie hapa?
Busiku ya leo ilikuwa mazero er. Bamwizi balingilia nyumba moya hivi, balibomola nyumba busiku, balikuwa na mupanga. Kukuwa na mupanga, bakaingilia ule mama akabambia mie sina kitu. Na kugisi sina kitu na sichuguzaki kitu. Bale bamwizi bakamtishia mupanga, apo kumtishia mupanga bakasema kulikuwa redio tatu zilikuwa pale vile zilikuwa zingaliki mupya. Baadhi ya zile redio zimoya tuko nazo kule vile kwa tuliziacha. Na wakati bale bamwizi balingilia ule mama akamwambia mimi sina kitu, lakini sina kitu, ni kwa redio tu, hizi maredio ziko hapa kanjo mtabeba mubebe. Bale bamwizi akamwambia jua nini amutumikaki, kamuna mikono na muna manguvu ya kutumika. Ule mama akasema baba mimi sina kitu, akamtishia mpanga kwa kutafuta kumuua. Ule mama akaogopa. Kwa kuogopa bamwizi bakatoka bakaenda. Bamwizi apre kwenda Sasa bale ba mama balikuwa banazania kama bazalendo njo bebako banaiba, juu balikuwa banavala makoti, balikuwa banavala make, balikuwa jambale kigisi tu bazalendo banatembeaka. Sasa kwa kufuata pale, ndugu mtangazaji, mimi nikamwambia ule mama tulia, unipatie tu adresse ya bale batu gisi balikuingililia. Ule mama akasema alikuwa anavala pantalo ya jinsi na alikuwa anavala koti, alikuwa na mupanga. Nikamwambia ule mama tulia, na gisi tulie, tutafaa sondage kadi ya uwezo wetu sie bazalendo. Tukifanyikia kubaona tutakia kupatia ripoti, na kama hatukubaona ewan utaona basi njo kisi vinapitaka iko kila watu ndio wanajiwezaka mu maaksi zote, utakuwa unafanya vile. Sasa ilifika asubuhi ya 5h nikajaribu kufanya sondage na ndugu yangu Innocent njole pale vile, tukajaribu kufanya sondage polepole. Ewa, sasa tulifika pale ku mabibanda, après kufika pale ku mabibanda tukaanza gundua baadhi ya masiri zimoja zimoja juu ya baba mwizi. Sasa tuliona masiri zimoja zimoja, balikuwa kule yulu, balikuwa banavuta mabange na balikuwa banakunya mapombe. Sasa mimi kamanda mwenyewe nilifika pale nikaona bale batu, ikabidi kwanza nibashughulikie. Baada ya kubashughulikia nikakamata baadhi ya vitu vimwa baliiba, telefone na je pense radio na radio vyote tuko navyo kule vile tuliviacha, na bengine vya kuendelea tukaona hakuna gisi tukafaa kazi yetu gisi tunahitajika, ndio tukaona tukie tuwapatie tu askari jeshi.
Inavyosemekana kuwa ninyi wazalendo kuna mara mnakuwa mkishika wezi mnakuwa mnaamua kuwachoma hata kuwaua ghafla. Kwa nini mmechukua hii azimio kuleta hapa kwenye kituo cha polisi leo?
Bo, unajua nini? Serikali yetu tunatumika na serikali. Na kugisi tunatumika na serikali, hakuna mtu mwanakwaka yule serikali. Tunaweza piga mtu kwa ajili ya kumwedike, kumukanga juu bile benye alikuwa anatarajia kuficha, angali kama atabifichula. Na ndio maana tunaonaka tunapiga vile. Me hatuchomaki mtu, hatuwezi choma mtu kabisa, wala hatuwezi ua mtu, hapana. Hiyo sio kazi yetu, ni kazi ya serikali ile. Napasha kamata mtu, gisi tunatumika na serikali, tunapasha kamata mtu, baada ya kukamata mtu tunamleta kwa serikali. Ndio kazi yetu sie bazalendo tunahusika nayo.
Wanaokutazama muda huu kuna KTV, unaweza kuwapa ujumbe gani?
Ujumbe ya kusema ya kwamba kwa baba watu walitoka mcentrale bakwe angalisho sana. Na s'il te plaît ba mama sana, nalomba kuba mama bajikaze, kila mtu angalao akuwa nauza firimbi atie mwake. Juu parmi kuko mtu mwanaweza kia kuingilia ndani. Maki hatuna ile opportunité, hatuna ile uwezo wa kusema ke tutaweza waia pale faster. Mais kupitia ile firimbi atapiga, ewa tutakuwa rapide sana kufika pale vile.
Tunakushukuru sana.
Ni Kibenge TV.
Kibenge TV tunakushukuru sana kwa muda wako mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo tulivyokuja hapa kwenye kituo cha polisi hadi tamati. Mimi hapa London Mshalango wa Israel nilikuwa pamoja na dadangu hapa.
Naitwa Amida Kabange.
Nyuma ya kamera alikuwa ni mjanja wako KLL Pro. Tukutane kwa siku nyingine kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Haya.
Ni Kibenge TV.